Kwa unahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asafishe, Roho Mtakatifu afanye kitu kwenye maisha yako. Kwa usikae hivyo hivyo, kwa sababu udhaifu unarudisha nyuma. Maana yake Mungu kama ametaka kukupeleka hatua nyingine, kwa sababu ya udhaifu wako Mungu hawezi kukupeleka hatua nyingine. Mungu hawezi kuachilia baraka kubwa kuliko uwezo ulionao. Wezi. Maana nikufundisha siku moja kwamba mimi nina gari hapa RAV4, lakini hii gari RAV4 siwezi kumkabidhi Messi yule mtoto wangu yuko form 4 saa hizi, awe na hii gari. Hajafikia, itamuua. Kwa hiyo kuna baraka zingine ambazo hazijaja kwenye maisha yako kwa sababu wewe hujakuwa, zinakusubiri ukue. Zinakusubiri ukue. Kuna mahali ambapo hujapandishwa cheo kwa sababu wewe bado hujakuwa. Ukipandishwa tu utakuwa na kiburi cha kufa mtu, alafu utauawa. Kwa mtu anayekupenda na kukubakiza pale pale. Kuna mtaji ambao hujapewa na mme wako kwa sababu udhaifu. Lakini ukiumaliza tu ule udhaifu, hela zitatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuumaliza ule udhaifu lazima ujiombee.